Seriously, what is this place?
This is heaven.
Hizi ni tamaduni sita tata za kushangaza zaidi duniani. Kama ulizani umeziona tamaduni za kushangaza duniani, basi hizi ni sita bora. Na moja kwa moja kupitia 27 TV na L5 Simulizi na kuletea tamaduni sita za kushangaza zaidi duniani. Katika safari hii ya kuziangalia hizi tamaduni unakuwa na mimi L5. Jambo moja linalowatofautisha binadamu na ulimwengu wa wanyama ni tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachowazunguka, kuanzia urembo wa kimila hadi tabia. Ni ukweli kuwa ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tofauti. Kwa mujibu wa mtandao wa NCBI NLM ulionukuu Price Atlas of Ethnographic Societies, kuna tamaduni zaidi ya 3800 duniani za kipekee, ambapo zipo zilizozoeleka na hazionekani kama za kushangaza, lakini zipo ambazo ukizisikia zitakushangaza. Kwa jamii husika inayosimamia na kufuata tamaduni hizo, inajivunia uwepo wa tamaduni wanazoziamini, wanaziheshimu, kuzithamini na kuziendeleza kutoka vizazi na vizazi. Muhimu ni kwamba jamii duniani inatambua utofauti wa tamaduni zinazoheshimika bila kubeza, na hilo linafanya kuwepo na urahisi wa mtu yoyote kwenda kuishi na jamii nyingine bila kuwepo kwa mizozo ya kiutamaduni, kwa sababu ya heshima na kutambua umuhimu wa tamaduni za watu wengine. Pamoja na uwepo wa tamaduni nyingi, zipo za kushangaza zaidi ulimwenguni. Miongoni mwa hizo ni hizi hapa sita. Utamaduni ambao unashika nafasi ya sita kwa kushangaza zaidi duniani ni ule utamaduni wa kufanya vitendo vya ishara kwa kutumia mdomo. Kufanya vitendo kwa kutumia ishara ya mkono ni mila iliyozoeleka katika tamaduni mbalimbali. Watu wengi hutumia kidole hasa cha shahada kuonyesha kitu, lakini huko nchini Nicaragua ni kawaida kabisa kwa raia kuonyesha ishara kwa kutumia midomo, yani lips, badala ya kidole kama watu wengi walivyozoea duniani. Midomo inatumika kwa ishara ya kukubaliana kitu, kuonyesha kitu, ama njia, ama kukupa ujumbe. Kwa hivyo kwenye mazungumzo na watu wa utamaduni huu inakupaswa kudolee macho na kufuatilia zaidi midomo yake kuweza kuelewa kuliko mikono. Unaweza kujiuliza inakuwaje mtu anatumia ishara ya mdomo kuelekeza kitu? Huanza kwa kuuvuta mdomo ili kutengeneza sura yenye mdomo wa bata na kisha kuanza kuupeleka mdomo mbele au upande mmoja na mwingine kuonesha anachokusudia. Ishara kwa mdomo hutumiwa katika mazungumzo kuashiria kitu kinachotokea karibu. Wenyewe wanaelewana vizuri na ni kitu kinachokutambulisha ukaribu wa kijamii kwa watu wa Nicaragua. Na utamaduni nambari 5 kwa kushangaza zaidi duniani ni ule wa kulala kifudifudi kama heshima. Huu ni uko nchini Nigeria. Kwa watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo limechukua sehemu kubwa nchini Nigeria, mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kwa uzito, hasa wakati wa kusalimia wazee ama watu wazima. Imezoeleka upigaji wa magoti kama mila iliyo maarufu Afrika. Lakini kwa Yoruba, kijana kulala chini kabisa na kuweka uso chini ni ishara ya utii kwa wakubwa. Vijana kutoka kabila la Yoruba, hususan mabinti, hupiga magoti wakati wa kusalimiana, na kwa wanaume kwa kawaida hulala kifudifudi. Hii ni ishara ya heshima kwa wazee katika jamii. Utamaduni huo ndio unaotofautisha wa Yoruba na makabila mengine nchini Nigeria. Na huko nchini Ufaransa wameshika nafasi ya 4, salamu za mabusu. Kupiga busu ni jambo kama la kawaida katika jamii nyingi hasa za magharibi, lakini kupiga busu kila mtu na kwa idadi zaidi ya mara moja na kila wakati ni utamaduni uliozoeleka sana nchini Ufaransa. Katika utamaduni kila mtu huwa na namna yake ya kusalimiana. Ufaransa, ili uonekane umemthamini mtu na kumsabahi, ni muhimu kumpiga busu, na unavyompiga busu mara nyingi zaidi ni kuonyesha thamani yake na namna unavyomheshimu. Tamaduni za Amerika ya Kusini hutumia kitendo cha busu wapendwa wao wa karibu na marafiki wapya kwenye shavu kama njia ya kusalimiana, lakini nchini Ufaransa utamaduni huo unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya busu kati ya mwanaume na mwanamke. Namna unavyombusu mwanamke ama mwanaume kuna tofautiana. Pili, idadi ya busu zinazohitajika kukamilisha mabadiliko ya salamu hiyo. Na zaidi ya hayo ni kwamba Wafaransa wanatakiwa kusalimiana na kila mtu kwenye sherehe au mkusanyiko baada ya wageni kuwasili, iwe unawajua waliohudhuria au la. Ukiwa Ufaransa, jiandae kupigwa mabusu mengi na jitayarishe kupiga mabusu mengi pia, kwani ni utamaduni wa kawaida kabisa huko Ufaransa.
Na utamaduni nambari 3 wa kushangaza zaidi duniani ni ule wa kuwatemea mate mabibi harusi huko nchini Ugiriki. Hii mila ilipata umaarufu mwaka 2002 kupitia filamu ya My Big Fat Greek Wedding. Kutemea mate katika tamaduni za Kigiriki ni namna ya mtu kukutakia heri na kukusaidia kuondoa mikosi na mabaya. Leo desturi hiyo imebadilika na kuwa kitu cha ishara zaidi, ambapo wengi hutamka kwa nguvu tu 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 na kutemea mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine ya pekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Kutemea mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Lakini kwa utamaduni wetu wa nchi nyingi za Afrika, mtu ukitema mate mbele yake ama ukimtemea mate ni ishara ya kumdharau. Na utamaduni nambari 2 wa kushangaza zaidi duniani ni ule unaopatikana nchini Urusi. Eti siku ya kupeana mimba. Katika hotuba yake ya hali ya taifa hilo mwaka 2006, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa ni tatizo la dharura zaidi linalokabili Urusi, na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi kwa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslim kwa familia ambazo zina zaidi ya mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana Urusi, hasa eneo la Ulyanovsk ambapo wanaipa heshima kama siku ya kupeana mimba kwa raia wa Urusi. Utamaduni huu kawaida unazungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Hivyo serikali ikaanzisha siku ya mapumziko kwa ajili ya umma maalum kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faragha kwa matumaini kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao huzaliwa miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kuwa mstari wa damu kuendelea damu ya Urusi. Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka. Mnamo mwaka 2005, Gavana Sergei Ivanovich Morozovich wa Ulyanovsk, eneo lililoko kilomita 800 mashariki mwa Moscow, aliongeza kipengele cha kufurahisha kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza Septemba 12 kama siku ya kupeana mimba na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Na tuzo kuu ya mwaka 2007 ilikwenda kwa Irina na Andrew Katuzov, ambapo walipokea UAZ Patriotic, gari la kifahari huko Ulyanovsk. Washiriki wengine walizawadia kamera za video, TV, fridge, mashine za kufulia. Urusi imeamua kutenga siku hiyo na zawadi zingine kama hamasa kutokana na viwango vya uzazi nchini humo, kama uwiano usio sawa kati ya wanaume na wanawake, na maisha mafupi ya wanaume kwa Urusi yanaleta wasiwasi mkubwa kwa jamii. Na utamaduni unaoshika nambari 1 duniani ni wa huko nchini Denmark. Huu umewashangaza wengi zaidi duniani. Eti watu kutokea nchini Denmark huwa wanaenda kubalizi kwenye makaburi. Ni ajabu. Wakati makaburi ni sehemu ya kuogofya katika nchi nyingi, lakini wa Denmark wanaona inafaa kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika na kubarizi. Makaburi yao yamepambwa vizuri na kutembelewa na wengi wakati wa hali ya hewa inapoanza kuwa joto. Sehemu ya makaburi ya Assistens Cemetery iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen ni mfano mzuri wa makaburi hayo, ambapo kubalizi hapa utakuwa unashiriki pamoja na wa Denmark wengi maarufu waliozikwa hapo, akiwemo Christian Andersen. Katika makaburi haya utakuta watu wametandika virago vyao, wamepumzika huku wakijisomea vitabu, kuangalia filamu kwenye simu na kompyuta zao, au kuzungumza tu, huku wakila na kunywa viburudisho mbalimbali, kitu ambacho sio kawaida kwa tamaduni nyingi hususan za Kiafrika. Huwezi kumkuta Mwafrika ama Mtanzania, yani wewe msikilizaji, leo hii ukapumzike kwenye makaburi. Hakika ni ya kustaajabisha. Hizi ndizo zile tamaduni sita za kushangaza duniani. Kwa habari zingine ambazo hujawahi kuzisikia, basi usikose kuzifuatilia L5 Simulizi na 27 TV Simulizi. Ili kuendelea kupata habari zetu kila siku, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.